Idi Mobi Mfaume, mlinzi wa kati wa Polisi, akiwa anaonekana pia kwa upande wa Polisi. Hakika ni mchezo ambao anakwenda kuwa mzuri. Abeid Athumani akiwa anakwenda kwanza, pia Steven Dua anaonekana, Nurdin Balora mlinda mlango kwa upande wa Namungo, wanakwenda kuweka mstari pamoja na waamuzi wa mchezo leo kabla kuhakikiwa na shughuli ianze. Nurdin Balora, Hassan Nasor Maulid upande wa Polisi, kwa mwalimu Itimana Thierry akiwa na wasaidizi wake, akiwa na George Mpole, Malale 50 Kea, mwalimu wa Polisi Tanzania. Na anaamuru kuanza sasa kwa dakika 45 za kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Namungo akiwa nyumbani katika uwanja wa Majaliwa dhidi ya Polisi Tanzania. Nami ni mtangazaji wako Ulama Eid Salum, niko hapa Kaheza. Shatanguliza ile imefika nafasi kwa Polisi katika lango la Namungo, anafanya nini? Shuta mbali, cheza mlinda mlango Nurdin Balora. Mtakatifu wa Ruwangwa Lucas Kikoti kwa Abeid Athman. Abeid Athman anajaribu mwenyewe, Abeid Athman anacheza mlinda mlango George Msafiri Mpole. Fred Tangalo anawekwa chini, ni foul. Kwenda kuwekwa chini Fred Tangalo. Darwesh Saliboko anapewa kadi ya njano. Mwamuzi anasema hapana, nimeona kadi ya njano kwa Darwesh Saliboko. Save. Tazama, alikwenda kumwekea ile Jafar Mohamed. Enoch George kwa Hassan Nasor Maulid. Imefika kwa George Enoch Pole George. Kataa Miss Faki. Kona Alex Marcel Kaheza. Shaka Pius Buswita, nafasi kwa Polisi, anakwenda kukanyaga mwenyewe. Walikuwa wanaondoka Polisi, nafasi nyingine, anapoteza nafasi. Polisi poteza nafasi hiyo hapo. Tazama Marcel Kaheza alikwenda kumwekea Pius Buswita, akaukanyaga ukarudi tena, wakati anataka kufanya ile majambo kwenda kubabatiza mlinzi Lucas Kikoti. Kaheza, Marcel Kaheza Bonaventure. Mwamuzi anasema hapana, hakuna kitu hapo, nyanyuka Marcel Kaheza Bonaventure. Amjaribu kutizama hiyo Marcel Kaheza, watu walikwenda kuanua pale pale. Jafar Mohamed alikwenda kuondoa stand ile ya Marcel Kaheza katika penalty box. Ahmed kainyanyua, lakini anakwenda kufika pale, mlinda mlango kapotea, anakwenda kuondosha kwenye hatari. Kashaiweka kule ndani kwenda sasa kucheza Marcel Kaheza. Bonaventure anapita, mwamuzi anasema anawekwa bado, anacheza nafasi nyingine, anakwenda kupoteza Polisi. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Bila shaka mwalimu Etimana Thierry anataka kupata matokeo ya mapema haraka zaidi kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo tena zimeshaanza katika dimba hili. Anacheza Fred, anapita, nafasi sasa kwa Namungo, anakwenda wapi? Anaweka ndani, kamata mlinda mlango Geoffrey Mkumbo. Jaribio moja zuri sana kwenda kufanya Namungo, akiwa analalama kweli kweli. Hiyo hapo Lucas Kikoti alikwenda kaingia ndani, pasi yake ikawa hafifu ile. Kwa namwangalia Bigirimana Blaise na Beta Robert Munisi, makamu mwenyekiti wa Polisi, pambana kweli kweli. Tanzania ni miongoni mwa watu ambao ile cross ya Jafar Mohamed ilikwenda juu, tazama alikwenda kuruka ile Geoffrey Mkumbo pamoja na Six Sabilo, lakini bado yuko imara Jafar Mohamed. Mpira wake mrefu kwenda kucheza Geoffrey Mkumbo. Ino vizuri sana kwenye lango la Polisi Tanzania na Jafar Mohamed. Ulikuwa unaingia ule, lakini hodari pia wakati mwingine wa mlinda mlango Geoffrey Mkumbo. Hamisi Alifa, Luka Kikoti kaipenyeza ile Abed Asman. Asman Abed anapoteza nafasi Namungo. Alikuwa anataka kufanya nini Abed Asman? Hiyo hapo aliwekewa ile na Lucas akaingia vizuri sana, lakini pasi yake kwenda kucheza na Idi Mobi Mfaume. Talia mpira unakuwa mrefu sana, bado anao Namungo.
Wanaondoka sasa. Haruna kashaweka maji ndani ya nafasi kwa Namungo, kamata mlinda mlango Geoffrey Mkumbo. Kashaiweka, imefika. Anaambiwa ni foul. Haruna Shamte amekwenda kumchezea ndivyo na kadi ya njano hiyo hapo, alikwenda kumgasigasi ile Haruna Kasim. Mwamuzi Liston Iliana anaambia na kadi ya njano na kupa nje. Kumradhi, akiwa anatoka, akiwa anakwenda nje Jafar Ahmed kwa upande wa Namungo. Haya, ushakwa mpira unapita na kamata mlinda mlango Nurdin Balora. Unawekwa maji tena katika lango la Namungo kwenda kuondosha Stephen Dua. Anaondosha Hamisi Alifa. Tena mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Namungo. Imetendeka pale, tazama hiyo. Hassan Nasoro akauacha ule kwa George Enoch kwenye mstari ule. Watu wamekwenda kula zote. Hamisi Faki wanakwenda kupiga foul. Nani anakwenda kupiga hiyo foul? Kashaupiga mpira anakwenda kubabatiza ukuta ule. Poteza nafasi nzuri sana Polisi. Darwesh Saliboko. Daru. Mabadiliko ambayo wanakwenda kufanya Polisi. Rashid. Wanao sasa Polisi. Rashid Juma anajaribu shuti ambayo Rashid Juma anakwenda kuadhibu Namungo. Rashid Juma anaambia nimerudi tena, anaambia jamani, nyamazeni tu. Rashid Juma anapiga shuti mbali akiwa anaonyesha jezi namba yake 28, anawatanguliza Polisi Tanzania. Bao la kwanza katika uwanja wa Majaliwa, Steven Dua, Haruna Shamte Terminator ana la kufanya malali 50 kea kwake ni furaha tu. Piga shuti mbali sana Rashid Juma. Tazama hiyo, akawa anaangalia kushoto na kulia, akatandika mkwaju ule ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Unamwacha mlinda mlango Nurdin Balora. Ulipita ule mpira, ulikuwa na kasi kweli kweli. Bao la kwanza kwa Polisi Tanzania. Rashid Juma msimu uliopita akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, mfungaji wa bao kwa Polisi. Kashaichonga kona ndefu, wanakwenda kucheza mpira ule. Wanaondosha bado. Darwesh Saliboko. Wanakatana, anacheza mlinda mlango Nurdin Balora. Ha ha. Kwenda kuchonga kona haraka haraka Namungo. Miza kashainyanyua katika lango la Polisi kwenda kucheza mlinda mlango anakataa. Hassan Nasoro Mwaru kana unapita. Jaribio ambalo anafanya Namungo. Lucas Kikoti kimbilia kweli kweli kule anapambana. Sexo Sabilo Sheko katika lango kwenda kucheza Geoffrey Mkumbo anamtoka anakamata tena Mkumbo. Wanacheza kama waindi wanasogea Polisi. Sheko tena anaunganisha mpira ule. Kamata, ilikuwa ni hatari nyingine kwenye lango. Hey, hawa Polisi anacheza sasa pembeni, ni nafasi nzuri sana kwa Namungo. Sexo Sabilo kamfinya mtu, Sabilo anatabaliza, anapoteza nafasi Namungo. Bado ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Bigirimana Blaze. Imekoswa na Bigirimana Blaze. Tazama hiyo, Lucas Kikoti akapenyeza ile kwa Sixtus Sabilo, akaenda kumfinya mtu wa kwanza, akalamba zile nyasi, akaserereka, akaenda kwenye chaka, akainyanyua. Oh, Sabilo akapoteza nafasi Bigirimana Blaze. Mashabiki wa Polisi wa Namungo wakiwa wanacheza hawachoki, pamoja na kutanguliwa na dakika tena ndio hizo dakika za faida sana hizi kwa timu zote mbili, lakini inawezekana ni faida muhimu zaidi kwa Polisi. Namungo anacheza kule, unamtoka nafasi nyingine, anapoteza nafasi.
Wanapoteza nafasi nyingine Polisi. Tarik Seif Kiakala, Boko Namungo. Hebu angalia kwenda kucheza Nurdin Balora. Miza akapotea. Ule mpira ukaona aibu tu kuingia kwenye zile net ukatoka nje. Hassan Nasor. Haya, anaingia ndani. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Polisi nje ya 18 ile. Sabilo Sixtus. Tazama, alikwenda kuwekwa chini ile. Shaka na Rashid Juma. Subiri tuone Tarik Seif Kiakala, Abedi Athman. Athman kama mlinda mlango. Geoffrey Mkumbo. Ulienda pale pale alipo mlinda mlango. Ulipigwa vizuri sana ule mpira. Ulipita lakini haukupita kwa mlinda mlango Geoffrey Mkumbo. Geoffrey Mkumbo, mashabiki wanatoka. Dakika ambazo zimesalia sio rafiki. Rashid Juma, Robert Munisi yuko hapo. Polisi wao mambo yao ni mazuri tu. Mambo yao ni mazuri wakiwa wanashuka kwenye jukwaa na huko wanasema chinja. Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, Kwiliano RPC wa Lindi, lakini Robert Nam Sadakta. Dakika 45 za kipindi cha pili ukijumlisha na zile za kwanza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara zinamalizika katika dimba la Majaliwa Stadium. Rashid Juma anakwenda kuongoza Polisi kuchukua alama zote tatu muhimu katika mchezo wa raundi ya pili, mchezo nambari 18, kwenda kumtesa Nurdin Balora na kuipatia Polisi bao moja katika mchezo muhimu sana hii leo na alama tatu muhimu. Timu zote mbili katika michezo miwili wakiwa wameshinda mchezo mmoja mmoja, wakipoteza mchezo mmoja. Full time Namungo 0 Polisi Tanzania 1. Ulama Idsalm Kededea ndio mimi hapa nakuaga kutoka Ruwangwa. Bye bye, assalamu alaikum.